Gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko ya mitandao ya kijamii. Bwana Zuhura Kopa Zuchu ameamua kutuambia kwamba sasa hivi ana mpenzi. Ni nani huyo mpenzi wake? Kwa sababu zilizopo zinazosambaa zinazosemekana ni kwamba yeye yupo na msanii Diamond Platnumz. Watu wengi wanadai hivyo, licha ya kuwa mamake ameshakanusha, licha ya kuwa watu wengi pia wanapinga, kina Juma Lokole wanakataa, kina Aristote wanakataa kwamba Zuchu si mpenzi wake na Diamond Platnumz. Lakini Zuchu siku ya leo ametuambia kwamba ana mpenzi mpya, ambaye mpenzi huyo kamletea zawadi ya mdori, na aliweza kumwambia kwamba jamani, naomba uniletee zawadi ya mtori, sorry sio mtori, mdoli mkubwa. Alikuwa anahitaji mdoli mkubwa sana, na mpenzi wake huyo akafanya hicho alichokuwa anakitaka Zuchu. Tunafahamu kama ni Mondi, hapana, kwa sababu Mondi yuko Nigeria. Je, au mdoli umefikaje kwa Zuchu wakati Zuchu yuko Tanzania? Kwa maana yake kuna mpenzi mwingine, na hii inaendelea kutuaminisha kabisa kwamba Diamond Platnumz hahusiki kwa chochote, hahusiki kwenye mahusiano ya Zuchu. Na wanaosema kwamba oh, Diamond ana mahusiano na Zuchu, hahusiki kwa sababu Mondi yuko zake Nigeria, lakini Zuchu yuko Tanzania, na Zuchu kaitoa zawadi ya mdori na mpenzi wake. Nani huyo mpenzi wake? Mimi na wewe hatujui. Kupitia ukurasa wa Instagram wa mwanadada Zuchu ameweza kuposti video akisherekea na akifurahia, akimwambia mpenzi wake asante sana kwa kuweza kuniletea mdoli huu, asante sana mpenzi kwa kuweza kuniletea mdoli, nimeupenda sana. Akawa anafurahia sana vitu kama vile. Hebu tuangalie kwanza hiyo video ambayo kuweza kuposti Zuchu kwenye page yake Instagram ikimuonyesha yupo na huo mdoli na akiwa anaongea anamshukuru mpenzi wake huyu ambaye ameweza kumletea huo mdoli.
So I told my baby I want a big teddy bear. And then look at what he got me. This is crazy cute. I love it. Oh my God, I'm so happy. Mwah.
Kama unataka kuangalia, unamwona Zuchu ana furaha sana, ana furaha sana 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 kwamba kaletewa mdori. Kwa watu wanasema kwamba atakuwa ni Diamond, lakini wanasema kwamba hapana, sio Diamond kwa sababu Mondi hayupo. Lakini vile kusema kwamba mwana Diamond mwenyewe kipindi kile anaenda kushoot video ya ngoma yake Unachezaje, aliweza kuonekana kuna viatu aliletewa na akamshukuru sana mpenzi wake akasema kwamba thank you my baby, nimevipata viatu, nimevipenda, ni vizuri sana, vitu kama vile. Kwa hiyo watu wanasema kwamba ona ni Zuchu kamnunulia, lakini Diamond alikuja akisema kwamba vile viatu alinunuliwa na mpenzi wake ambaye yuko nje ya nchi. Nchi gani hatujui, ila yuko nje ya nchi, sio Tanzania. Watu kaanza kuguess labda South Africa kwa Zari, labda ni Kenya kwa Tanasha Donna Oketch, lakini yuko nje ya nchi au ni Shedibu kutoka Rwanda, hatujui. Sasa naona hapo maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana, yamekuwa ni mengi sana baada ya Zuchu kuwa ameposti hiyo video akishukuru sana mpenzi wake kumnunulia mdori. Huyu hapa Juma Lokole akasema kwamba he, ukisikia kunguru kanyea wingu ndio hii sasa. Mwambieni Gift imeshafika. Mwambieni Gift imeshafika. Ukisikia kunguru kunyea wingu ndio hii sasa. Kwamba sio hivyo tu, ukisikia house girl anagonga chumba cha bosi wake usiku wa manane, yuko na kanga moja, ndio hii sasa Juma Lokole. Yaani ukisikia house girl anagonga chumba cha bosi wake usiku wa manane, basi ndio hii. Zuchu kapata mpenzi tayari. Nasema kwamba bebi wako ni nani? Anakuwa ana utoto sana. Kama ni Diamond basi atakuwa na utoto mwingi sana. Atakununuliaje mdoli? Watoto wa kike ambao watoto wa mjini mjini hawa midoli wanapenda sana, wanapenda midoli. Tunakumbuka juzi kati hapa mwanadada Paula pia alisema kwamba anamisi sana zile moments ambazo mpenzi wake alikuwa anampelekea chocolate, anampelekea teddy bear, mamidoli, mateddy bear. Anasema kwamba amemisi sana zile moments. Kwa watoto wa mjini midoli ni kama vile fashion, lakini wale wapenzi wetu sisi wa kule vijijini ndani ndani, Ukimpelekea mdoli mnatafuta beef la hatari sana, ugomvi mzito. Huyu anasema kwamba kweli kabisa, huyu ameshapendwa. Wanasema kwamba hiyo kitu niliona kwenye gari ya Diamond juzi, kumbe ndo amekuzawadia. Huyu anasema kwamba aliona kwenye gari ya Mondi juzi, kumbe ndo amekuzawadia. Aisee, kweli anakupenda sana. Wanasema kwamba unaanza kuzeeka binti yetu, shida ni nini? Unaanza kuzeeka binti yetu, shida ni nini? Zuchu kuzeeka haraka hivyo. Wanasema kwamba naona kama tayari mama kijacho au macho yangu naona vibaya. Wanasema kwamba yani kanavyojishetua sasa, ka aisee ni hatari. Wanasema ndo sura yake tangu zamani, sema unamuona akiwa na makeup. Huyu binti sura yake ni nzito. Wanasema kwamba I think she just looks exhausted due to working and less rest. Yani anafanya kazi sana ndio maana anaonekana yuko hivyo amechoka. Anakuwa na muda mchache sana kupumzika, muda mwingi anafanya kazi. Ndio maana mnamuona yuko hivyo Zuhura, lakini hajazeeka, bado ni binti. Wasema Zuchu kama Zuchu, kumbe naona mpenzi au ndo baba lao. Wasema siri ya kupata flat terms ndani ya siku 21 without using chemicals. Okay, wale wanaotaka kupunguza matumbo wanakuambia bila kutumia chemicals yoyote ndani ya siku 21 unafanya nini? Wanasema kwamba Zuchu naona anafurahia sana zawadi hii ya mdoli. Ya Zuchu anaonekana kafurahi sana. Nasema kidogo niseme tu huyu atakuwa ni anasema kwamba katafuta doli analofanana nalo. Wanasema kwamba aisee kapendeza, lakini Zuchu alimletea mdoli, ongela sana kwako. Wanasema kwamba simtangaze tu, sisi tuendelee na issue nyingine. Mjitangaze kama ni Simba ndo aneku tutangazie tuweze kujua sisi, sio kila siku mnajifanya kuzunguka zunguka, sio fair. Ongeeni tu ukweli kama nyie ni wapenzi. Wanasema kwamba muziki umekuwa mgumu sana, hasa kwa wale wasanii wasiokuwa na vipaji. Wanapata tabu sana wanapotaka kuachia nyimbo zao. Da, utafuta attention kwa nguvu. Ukiwa unajiamini na kazi yako, unatoa tarehe tu, unaachia kazi ili iweze kutembea mitaani. Mitaani kuna watu wengi okay, sio kama Zuchu unatafuta watu mtaani na kuanza kujirekodi eti semeni hivi. Huko ni kutokujiamini na kazi zako. Ya of course Zuchu sasa hivi ana ngoma yake inaitwa Mwambieni, ambao sasa hivi ukiona kuna watu wengi anajirekodi, anawapost kwenye page yake ya Instagram, wakina Stazam, Khadija Kopa na wengine wengi wanakuwa wanasema kwamba mwambieni. Kwa hiyo maana yake anafanya promotion kama ilivyokuwa ngoma yake ya Sukari alivyokuwa anaifanyia promotion, mwisho wa siku ikafanya vizuri, na hakuna ngoma iliyofanya vizuri mwaka jana kama ya kwake Zuchu Sukari Tanzania hii. Wanasema kwamba yanabadilikaga yanakuwa haya mambo ni hatari sana, mapenzi sio kitu cha mchezo. Zuchu anajiamini asili kapata mpenzi. Wanasema nilikosa mimi, nilikosa mimi, nilikosa mimi, nilikosa sana kwa kuadhibu. Jamani. Wanasema Zuchu una makusudi sana wewe binti mpumbafu wewe. Wanasema Diamond demu wako anasema tukwambie anashukuru sana, au kuna mwingine zaidi ya huyu mdogo wangu? Tuambie basi Zuchu. Tuambie kuna zaidi ya Mondi. Unasema kwamba kapendeza, yani wanajina, yani wajina wangu wewe ni mzuri, ila shingo tu ndio inakuharibia kabisa Zuhura. Nakupenda sana hivyo hivyo, lakini na sijali maneno ya watu. Wewe binti ni mrembo, waseme wasemavyo na kuelewa sana Zuhura Kopa. Hizi ni comments za watu kwa Zuhura baada kuwa ameposti hiyo video akimshukuru mpenzi wake kwa kumletea zawadi hiyo ya mdoli. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako sisi panel, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe.